Malengo yalianza zamani, tuseme yalianza mwaka 1945 tarehe 24 Oktoba. The aim was to maintain a global peace. Global peace. Kwa hivyo mwaka 1945 ndo mataifa mbalimbali yaliungana na kuunda kitu ambacho kinaitwa Umoja wa Mataifa, United Nations. Kabla ya hapo of course kuna stories behind, kulikuwa kuna mataifa yalikuwa yanakaa kidogo na kuungana na nini, mfano kulikuwa kuna League of Nations, lakini huo ndo nchi nyingi kadhaa, takriban zaidi ya nchi 160 ziliungana na kufanya Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo lengo kubwa kwanza ni kushirikiana dunia, lakini ambalo sahizi sisi tujivunie ona kinachoendelea Ukraine na Russia sasa hivi, na ndio maana sote tunakuwa kila siku viongozi wetu, mbali na meya wetu, kwa sababu yeye anasimamia usafi, leo ametuhimiza sana na kushiriki na kuona vijana vipi tunatumia fursa ya kuhakikisha jiji letu linakuwa safi. Lakini pia viongozi wetu wanasisitiza pia swala zima la kudumisha amani. Mwaka 2000 ndio kwa mara ya kwanza sasa kikaja kitu kinachoitwa Millennium Development Goals, kwa maana ni malengo ya milenia. Malengo ya milenia yalikuwa ni malengo ya miaka 15 kwa ajili ya kuleta ustawi, kuleta amani, lakini vile vile kuboresha mataifa mbalimbali ambayo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo kulikuwa kama alivyosema host wetu kwamba ilikuwa malengo 8 ambayo kuanzia lengo kubwa la mwanzo ambalo sote tunapambana nalo na viongozi wetu wamesema ni katika maadui wa maendeleo ni swala zima la umaskini. Kwa hivyo kama ukija kwenye serikali yetu tulianza na MKUZA namba 1, tukaja na MKUZA namba 2, tukaja na MKUZA namba 3, na sasa hivi tuna mpango wa maendeleo ya miaka 30 ambayo naita Zanzibar Vision 2050, yani mpango wa 2050 au dira 2050.
Namba 3. Subiri kwanza, watu wanaweza kuchanganyikiwa kidogo. MKUZA ni nini? Mkakati wa kupunguza.
Yeah. MKUZA ni mpango wa kupunguza umaskini, kukuza uchumi na kupunguza umaskini.
Aha.
Kwa hivyo hii ni mipango.
Oh yes.
Kwa hivyo mipango inakuwa ina phased out. Kwa hivyo mwaka 2015 haya malengo ya MDGs yalimaliza muda wake wa utekelezaji. Kwa hivyo baada ya hapo kukatokea na kitu chengine bora, imara na kikubwa na kilichokuwa bora zaidi tuseme kuliko MDGs. Na mimi nashukuru niwaambie katika ufanyaji au utayarishaji wa hii ambayo tunayo sasa hivi ambayo sasa tunaita nini?
SDGs.
SDGs, yani Sustainable Development Goals, na mimi nilishiriki hapa nchini na nje ya nchi. Kwa hivyo kulikuwa uzuri wa malengo haya, kulikuwa kuna post MDGs consultation, yani kulikuwa kuna consultation au kwamba sio tu kwamba wameyaunda labda Umoja wa Mataifa, bali watu walikaa nchi mbalimbali, vijana, wazee na wanawake, kila rika. Kwa hivyo na mimi nilipata kushiriki Kenya, Ethiopia na baadhi ya nchi kwa ajili ya kuandaa hii mipango ambayo tunayo mwaka 2014, 2013 mpaka mwaka 2016 ilipoanza utekelezaji. Kwa hivyo sasa hivi tuna malengo endelevu ya dunia na sio malengo ya Umoja wa Mataifa kama baadhi ya watu wanasema.